Hello, Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini bado upo pale pale ndani ya Mungu, kiongozi wetu, our pillar, our strength, our power, the God whom we believe in. I'm good myself and my family, we are good, na tunashukuru Mungu kufikia umbali huu. Sasa nataka nikukumbushe kitu kimoja na nikusisitizie ya kwamba we have a true and a living God. The God who was in those days of Moses, in those days of Daniel, ambaye alipotupwa tunduni mwa simba, Mungu huyo alifunga vinywa vyao na hawakumdhuru. Shadraka, Meshaki na Abednego akawekwa kwenye jiko la moto, hata miale ya moto haikuwanguza, hawakunuka hata moshi. Yule Mungu aliwaokoa, aliyepasua bahari ikawa njia, Wanaisraeli wakapita kwenye nchi kavu. Huyo huyo Mungu ndiye anazungumzia, na habadiliki hadi leo anaishi, yupo kesho na milele ataitwa Mungu. Huyo Mungu ukimuita siku ya leo, hakika atakutendea. Huyo Mungu ukimpa haja zako, huyo Mungu atakutendea. Usingoje kutendewa na binadamu, ingawaje Mungu anatumia binadamu kututendea mambo, lakini kwanza mwite huyu Mungu, kwa sababu akishasema ndio, hakuna atakayesema la, na akisema la, hakuna kusema ndio, because he is the final say in our lives. Look upon God, mwite yeye tu, and he shall do greater things for your life. Do believe in him, walk with God in everything, trust in him in everything. Maana tutaishi sasa, kesho tutaishi na milele tutaishi, ikiwa huyu Mungu tutamkumbatia. Tutamkumbatia mwana wake Yesu Kristo ambaye alipeana kwetu sisi, na tuishi maisha ya utakatifu. Maana dhambi ni chukizo kwa Mungu. Mungu anachukia dhambi. Kwa hivyo jitenge na dhambi, tumuishie Mungu kwa utakatifu, kwa vyovyote vile tusikose mbingu. Barikiweni sana na wapenda wote, Mungu anawapenda zaidi. Haleluya.